Diamond Platnumz aliweza kufanya interview na BBC Swahili katika show ambayo inafahamika kwa jina la This is Africa, ambako show hiyo inaongozwa ama kusimamiwa na DJ Edu, ambako Diamond Platnumz alivyoweza kupata nafasi ya kuweza kufanya interview hiyo, aliweza kuhojiwa mambo mengi sana kuhusiana na swala la mziki wake na vitu vingine vingi, na wengi tunafahamu kwamba hii ndo interview yake ya kwanza kuweza kufanya tokea aweze kutoka katika kugombania tuzo za BET, ambako yeye aliibuka kwamba kuwa ni miongoni tu mwa mtu ambaye alishiriki katika tunzo hiyo, lakini hakufanikiwa kuweza kunyakua tunzo hiyo. Na miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuulizwa Diamond Platnumz, aliulizwa vitu vingi sana na BBC Swahili, na yeye aliweza kuvijibu vile ambavyo amejisikia kuweza kujibu. Na wengi wao tulikuwa tunatamani kuweza kujua kwamba Diamond Platnumz ana ndoto, alikuwa na ndoto gani, lakini pia ukiachana na ndoto, kwa nini yeye aliweza kuvaa nguo za Kimasai katika show, I mean katika ugombaniaji wa tuzo ile, lakini pia kuhusiana na wasanii ambao aliweza kukutana nao pale Marekani na albamu yake kwa ujumla ambayo ameweza kuiandaa, lakini chuki kuhusu kuchukua tuzo hiyo baada ya kuweza tu kutangazwa kuwa nomination kuhusiana na tuzo hiyo, lakini pia mpango wa kuingia katika siasa. Wengi tulikuwa tunataka kujua kwamba anataka kuwa na, wengi tulikuwa tunatamani kuweza kumjua Diamond Platnumz pale baada tu ya kuweza kugombania tuzo hiyo na kukosa, kuhusiana na figisu ambazo zilikuwa zinatokea hapa nchini Tanzania, watu wengi kutaka Diamond Platnumz aweze kutoka katika tuzo hiyo na wengine kuanzisha competition katika mitandao ya kijamii kumhusu Diamond Platnumz. Tulitaka kujua kwamba yeye amechukuliaje swala hilo katika competition hizo ambazo zilikuwa zimeanzishwa na vitu vingine kama hivyo. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Leo nimekuletea habari kubwa sana ambayo ulikuwa ukisubiria kumhusu Diamond Platnumz. Ulikuwa ukisubiria interview kubwa ambayo anaweza kuifanya Diamond Platnumz na kuweza kuzungumzia vitu vingi sana ambavyo vimepita hapo nyuma, alafu yeye hatukusikia la kwake akivizungumzia vitu hivyo. Sasa BBC Swahili kupitia show ya This is Africa, show ambayo iliongozwa na DJ Edu, walipata nafasi ya kuweza kumhoji Diamond Platnumz, na moja ya swali ambayo walikuwa wamemhoji ni kuhusiana kuweza kununua gari ya Rolls Royce, na yeye alinena kwamba gari hiyo ilikuwa ni gari ya ndoto yake na alikuwa anatamani sana kuweza kununua Rolls Royce Ghost, lakini imeshindikana baada tu ya kuona kwamba kuna aina nyingine ya gari imeweza kutoka 2021, akaamua kubadili mawazo kutoka kwenye Rolls Royce Ghost kuingia katika Rolls Royce Cullinan, na pia amekuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kumiliki Rolls Royce. Pengine pia kukawa kuna Watanzania walioko nje ya nchi ambao wanamiliki Rolls Royce, lakini kwa hapa nchini Tanzania yeye ndio amekuwa Mtanzania wa kwanza ambaye ameweza kumiliki Rolls Royce. Na of course tunajua kwamba Diamond Platnumz hii ilikuwa ni gari yake ya ndoto na alikuwa akitamani sana kuweza kumiliki gari ya hela nyingi, kwa mfano Rolls Royce na gari nyingine nyingi ambazo anamiliki. Na pia Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mhamasishaji na kuhamasisha baadhi ya wasanii wenzake kuhusiana na mafanikio katika swala zima la kimziki, na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kujibu. Na hata ukiangalia katika bio yake pale chini ameweza kuandika Rolls Royce, hivyo inaonekana kwamba ilikuwa ni gari ya ndoto yake na pengine alikuwa anatamani kumiliki gari kama hiyo, na of course kwa kiwango kikubwa ameweza kufanikiwa sana kuweza kumiliki gari aina ya Rolls Royce. Lakini pia swali jingine ambalo BBC Swahili waliweza kumuuliza ni kuhusiana na nguo za Kimasai ambazo waliweza kuzivaa katika ugombaniaji wa tunzo hizo. Anasema kwamba yeye ni Mswahili, ni Mtanzania, lakini pia ukiachana na Mtanzania yeye ni Mwafrika Mashariki na ni Mswahili kwa ujumla, na alikuwa anahitaji kuweza kutangaza Kiswahili chake, lakini kuitangaza Afrika Mashariki kwa watu wengine wengi ambao walikuwa nje ya Afrika Mashariki hiyo, na wengi wao wanatamani sana kuja kuishi Afrika Mashariki. Lakini pia of course Afrika Mashariki kuna vitu vingi sana vya kuvutia, vivutio. Moja ya vivutio hivyo ni Wamasai, lakini pia mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro na vingine vingi vilivyoko Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa namna hiyo alikuwa akihitaji kuweza kuitambulisha ama kuitangaza Afrika Mashariki kwa namna yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiitaka. Ndio maana ukiangalia katika Instagram yake alikuwa anatumia sana neno Swahili Nation kwa kuweza tu kuweza kuiproud Kiswahili chake na kuweza kuiproud Swahili, na hii Kuianzisha Swahili Nation tu mara baada tu ya pale tulivyoona kwamba tuzo za BET zilivyoweza kutangazwa kugombaniwa, naye alikuwa ameshika nafasi ya kuweza kuitangaza Swahili Nation katika nafasi hiyo, na kwa kiwango kikubwa aliweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa, na aliona kwamba namna ya kuweza kuiproud Kiswahili na Afrika Mashariki kwa ujumla ni kuweza kuvaa nguo za Kimasai, kwa sababu Wamasai wanapatikana Afrika. Kwa hiyo kuvaa nguo za Kimasai kulimpelekea kuweza kuiproud, na watu wengi walifurahi na walipendezwa kwa kile kitu ambacho alichokifanya Diamond Platnumz, na kwa asilimia kubwa mwamba alipendeza kindakindaki, na watu wengi wazungu na watu wengine wengi walitaka kuweza kupiga naye picha, kuweza kupiga naye picha na kushow love na vitu vingine kama hivyo. Mpaka DMX, familia DMX nao pia waliomba picha na Diamond Platnumz na walifanikiwa kuweza kupiga picha na Diamond Platnumz, hata kama kuweza kuchukua tunzo za BET, lakini uvaji wake tu ulipelekea watu wengi kufurahia na kupenda kile kitu ambacho amekifanya na idea kubwa ambayo ameweza kuifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia walimuoji kuhusiana na wasanii ambao ameweza kukutana nao pale nchini Marekani na kuhusiana na albamu yake kubwa pia ambayo alikuwa ameipanga kuweza kuitoa, na Diamond Platnumz yeye aliweza kujibu kwamba baada tu ya kuweza kwenda kugombania tuzo za BET na kuweza kukosa, alibaki kule na kuweza kuiandaa albamu yake kubwa, na ndoto yake kubwa albamu hiyo iwe ni global album, iwe ni kama albamu ya dunia, na maana yake ameweza kuchukua wasanii wengi wakubwa. Mmoja wa wasanii wengine ambao tuliweza kuwaona akipiga nao picha na kuposti katika Instagram yake wasanii mbalimbali, lakini pia aliweza kusema kwamba tutapata surprise kubwa baadhi ya wasanii wengine ambao hakuweza kushow love katika Instagram na vingine na katika mitandao mbalimbali, lakini amefanya nao kazi kubwa. Lakini pia baadhi ya wasanii hao wengine, wasanii wengi wakubwa aliofanya nao kazi, anatarajia kazi zao zitakuwa kubwa, na lengo lake ni albamu yake iweze kufika mbali sana kimataifa, na iwe ni ya soko ya dunia na dunia iweze kumjua Diamond Platnumz ni nani. Lakini ndoto yake ni kuweza kufanya kazi na nchi mbalimbali kama vile India, lakini Marekani, lakini pia Nigeria, na kufanya kazi katika maeneo mengine mbalimbali ili kuweza kuifanya albamu hiyo ikawa albamu kubwa, lakini kuitangaza Afrika kwa ujumla na East Africa na of course kuitangaza Tanzania pia kwa ujumla. Lakini pia mwamba kuna kitu ambacho aliweza kukinena kuhusiana na tuzo hizo za BET ambako ziliweza kutoka, na kudai kwamba pengine mwaka huu pata amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ameweza kushiriki, lakini pengine miaka inokuja akaweza kuchukua tuzo hizo ya BET Award. Pia aliweza kuulizwa na siasa katika swala zima la kuweza kuingia katika siasa. Bwana alichojibu kwamba watu ambao wameweza kumwekea chuki na kuanzisha competition kubwa katika mitandao ya kijamii, hususan wale ambao walianzisha competition ya kutaka Diamond Platnumz aweze kushinda, yeye amesema kwamba hivyo ni vitu ambavyo amevizoea na vipo katika na viko katika kila maisha yake ya kila siku katika swala zima la mziki wa Bongo Flava, na amefanya hivyo na amekuwa nao hawa watu wenye chuki kuanzia naanza mziki mpaka hapa ambako amefikia, na hawezi kupendwa na watu wote. Hawa ambao wanampenda ataenda nao na kuweza kuaminisha wale wasiompenda kwamba anaweza, kwa sababu kulikuwa kuna wengine wengi ambao walikuwa hawaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza na walikuwa wakitaka Diamond Platnumz ashindwe, lakini kutokana na mziki ambao aliufanya, kutokana pia na vitu ambavyo aliweza kuwafanya, amewaaminisha wale wasiompenda kwamba yeye anaweza na pengine akaja kuwa msanii mkubwa kuliko hapa ambako aliweza kufikia. Hivyo Diamond Platnumz amesema kwamba ameishi nao hawa watu kutoka miaka hiyo mpaka hapa ambako amefikia. Lengo lake kubwa ni kuweza kuwafanya waamini, lakini pia huwezi kupendwa na watu wote. Kuna wengine watakupenda, wengine pia ambao hawawezi kuja kukupenda. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na mpango wa kuingia katika siasa. Yeye akajibu kwamba hana mpango wote wa kuingia katika siasa. Yeye ameweza kushushwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kukuza mziki wa Kitanzania, mziki wa Afrika Mashariki, kuweza kuutangaza mziki wa Afrika Mashariki na sio swala la siasa. Na pia aliweza kupata opportunity ya kuweza kugombania ubunge akakataa kwa sababu sio fani yake. Fani yake ni kuweza kufanya mziki wa Kiafrika na Tanzania uweze kufika mbali zaidi na uweze kufika katika level ambayo yeye mwenyewe anaitarajia na sio siasa. Lakini pia pengine baadaye akaja kugombania ubunge ama vitu vingine vingi, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa hivi hana ndoto hizo, labda baadaye ambako akiamua anaweza akaja akagombania ubunge ama vitu vingine kama hivyo. Lakini aliulizwa kuhusiana na kuweza kujihusisha Katika kampeni mbalimbali za siasa, kipindi ambacho kampeni zilikuwa zikifanyika. Yeye akadai kwamba yeye ni kama msanii tu mkubwa, lakini pia ukiona amehusishwa katika kampeni mojawapo ujue kwamba ni mzigo umewekwa katika meza, na siku zote kwamba yeye anachoangalia ni fedha, kuweza kudili na kuweza kufikia mbali ambako yeye anapopahitaji. Lakini na chama chochote hapa nchini Tanzania kikimtaka aweze kutumbuiza, basi waweke tu mzigo pembeni, yeye ataangalia ni chama gani, ni chama gani, anachotakiwa ni kutumbuiza na kuweza kufikisha mbali. Kwa hiyo chama ambacho kilikuwa kikisapoti kilikuwa kimeweka mzigo mrefu sana katika meza, na hivyo akachukua pesa ile na kuweza kutumbuiza na kuweza kufikia hapo ambako ameweza kufikia. Lakini yeye hana chochote kuhusiana na mambo ya siasa wala kuweza kusapoti chama chochote. Lakini yeye tu ukishaweka mzigo, yeye angalii ni chama gani, ni chama gani, anachotakiwa kujua ni kutumbuiza, alafu kisha mambo ya kuweza kupiga kampeni hayo ni mambo ya juu ya chama, yeye hayamuhusu. Lakini kubwa zaidi la mwisho ambao aliweza kuulizwa ni kuhusiana kwamba anataka kuwa nani katika miaka 10 ijayo, akimaanisha kwamba yeye anataka kuja kuwa nani katika miaka 10 mengine ijayo. Akadai kwamba katika miaka 10 ijayo anataka kuwekeza zaidi katika mziki na aje kuwa na fedha nyingi kama Bill Gates ama Jeff Bezos kuhusiana na hicho ambacho anakifanya. Mziki anataka kuutangaza mkubwa, na anataka kwamba miaka 10 ijayo pengine mziki wa Kitanzania uweze kufika mbali na jina lake liweze kukua kwa hali na mali. Lakini pia watu wengi waweze kumjua kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao waliupigania mziki kuweza kufika mbali mpaka hapo ambako ulipoweza kufika. Lakini pia kwa wale ambao wanafanya mziki alafu design fulani kama vile mziki hauamini kwamba unaweza ukawalipa, anataka awaaminishe watu kwamba unaweza kuwa kutengeneza utajiri mkubwa kuhusiana na mziki kama vile Bill Gates na Jeff Bezos. Lakini aliulizwa kuhusiana na yeye kwenda katika sayari nyingine kama ambavyo Jeff Bezos ambavyo alifanya kuelekea katika sayari nyingine, halafu akarudi akiwa hai kabisa na pesa ilikuwa inazungumza. Na yeye amedai kwamba yeye hawezi kuingia katika sayari nyingine kwa sababu anaogopa sana masuala ya ndege, hivyo ataweza kuingia katika sayari nyingine, isipokuwa anachokitaka yeye ni kuwekeza zaidi katika makampuni na vitu vingine kama hivyo, kuweza kutoa ajira kama ambavyo Bill Gates na Jeff Bezos wanavyofanya, kuweza kuwapa ajira na fedha nyingi na kuweza kuwasaidia watu ambao wana hali ya chini kutoka katika sehemu moja kuelekea katika sehemu nyingine. Na hiyo kubwa ambayo imeweza kufanywa na BBC Swahili kuhusiana na hicho ambacho kimeweza kufanyika, ulipitwa na hili basi kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kumefanyika pale katika BBC Swahili, ndicho ambacho kilichokuwa kimeendelea. Diamond Platnumz aliyojua vitu vingi, aliweza kujibu vile ambavyo ameweza kujibu kama ambavyo tumeweza kusikia na kuweza kupita navyo. Lakini pia ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukijibu kuhusiana na maswali ambayo ameweza kuulizwa na BBC Swahili na kuweza kuyajibu kama ambavyo ameweza kuyajibu? Ni dropishie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita na comment moja badala ya nyingine. Na kukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea.